Basi kwa sasa ningependa tumpigie simu huyu ndugu. Tayari nilikuwa nimesoma SMS yake. Anasema
Please enter your complete PIN number.
mke wake alienda
Ushago.
nyumbani kidogo, kurejea hakurejea, alichelewa chelewa. Huyu jamaa kumpigia simu akamuongelesha vibaya, na wewe ilileta shida. Ngoja najaribu kutafuta mahali ya kuweka volume hapa. Hii volume.
Hello.
Hello, habari gani bwana David?
Mzuri sana Gidi.
Tumepata hii SMS yako na uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu nasikia kuna kelele hapo nyuma kidogo.
Hapana, niko kando ya barabara, nimeweka gari kando. Ndio producer ameniambia niweke kando niongee na nyinyi kwanza. Tunaongea tu, na kupata tu vizuri.
Wewe ni dereva ama uko na gari yako ya kibinafsi?
Ni dereva.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu kabla uendelee.
Sasa ilikuwa on Sunday last week, the other last week part one.
Mm. Mm.
Mother in law alinipigia simu akaniambia anahitaji msichana wake aende amsaidie kwa kazi ya kupigia watu wakulima kwa shamba chai, na nikapea msichana fare, nikampandisha boda akaenda nyumbani kwao on Sunday saa 8, na ikawa itanarudi on Monday masaa 7 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile ilifika hiyo Monday, msichana hakuweza kurudi na hatukuwa tumezozana kwa jambo lolote.
Mhm. Mm. Mhm.
Kufikia masaa 10 akaniambia eti anakuja anakuja, mpaka nikamtumia tena fare.
Mm.
Sasa vile nilienda kazi, kurudi kwa nyumba jioni, nimenunua mboga, unga pia nimetafuta kiasi, nikijua naenda kupikiwa chakula nikule. Bwana Gidi, kufika kwa nyumba bibi hajarudi.
Nyama haikukuwa hapo.
Nyama nilikuwa nayo
Unafika nyumbani, mboga, nyama, unga, bibi hajarudi.
bibi hajarudi kwa nyumba. Sasa nikasema tena hii ni maneno gani?
Mm.
Kupikia boda mwenye anatokanga karibu na kwao, nikamwambia amlete.
Mm.
Bibi alijificha ficha tu mdandana, alafu mother in law akamwambia huyu boda itakae kwa nyumba moja. Sasa boda na akakuwa haraka vile aliona alikuwa amemwona huyu msichana akiwa hapo ile sasa alijua tu kwa akili yake kuna mchezo yenye ilikuwa inacheza.
Akatoka.
Sasa akatoka hapo na akarudi nyumbani.
Mm.
Sasa mimi kuona hivyo nilikasirika kidogo, na nikapiga simu na nikaulizia mama ni kwa nini msichana wake akikuja huko mpaka tukorofishane huko tu kidogo ndo arudi tena kwa nyumba yake.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo niliongea hivyo na msichana akanichukua makosa.
Mhm. Okay, na hadi wale hajarudi.
Hadi wa leo hajarudi, ingawaje alikuwa ameniambia jana eti anaweza rudi leo.
Alikwamba anaweza rudi leo. Na saa hii ni saa ngapi? Saa 2. Kuna dalili kwamba asharudi?
Saini Hajarudi.
Mm.
Amenipigia tu asubuhi simu akasema akukurudi tu haina shida, lakini hajaingia bado.
Mm.
Na unajua bwana Mule alikuwa anataka kunisaidia kuanzia Friday.
Mm. Sasa na wasiwasi ni ya nini kama tayari ashakubali anarudi, ama ulikuwa unataka tu confirm kama ni kweli atarudi?
Sasa unajua bwana Gidi, hii patanisho ilifika huko hata kama bado hajanipea hii taarifa ya kurudi.
Mm.
Ilikuwa last week on Friday.
Oh, hii ilikuwa patanisho ya Friday, ulituma on Friday eh?
Nilitumanisha on Friday, alafu bwana Gidi akaniambia, bwana Ghost akaniambia tutapatanisha.
Mm.
Unajua nakuanga shabiki wenu sana, nilikuwa nachangisha patanisho hapo.
Mm.
Ndio nikasema pia wangu alienda, ndo Ghost akasema tutakusaidia, ndo producer akachukua namba ndo akanipigia saa hii sasa.
Kwa hivyo unataka tuendelee na patanisho ama unatakaje? Tumpigie simu huyu mke wako eh? A confirm kama anarudi eh?
Ndio.
Haya, basi shikilia hapo kidogo. Tumpigie simu mke wako na tuone kama ataweza kurudi. Kwa sababu sioni wasiwasi wote, lakini anasema ni kwa sababu patanisho alikuwa ametuma on Friday eh? Na Gusto kumwambia angojee hadi Monday. Okay. Haya, kwa sasa ningependa tumpigie Bentina ili
Please enter your complete PIN number.
tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana ili aweze kurudi nyumbani. Kuna vile amekula fea mara mbili kulingana na vile huyu jamaa ameeleza, lakini ni mambo ambayo hutendeka kwa mambo ya mahusiano. Halo, halo Bentina.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo, na ni kwa sababu mzee ametulilia hapa Radio Jambo, anasema ulienda nyumbani na hadi wa leo hujaweza kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anashangaa nini imefanyika Bentina.
Hajawaelezea shida.
Ya, ametuambia tu ulienda nyumbani kidogo ukachelewa kurudi, akajaribu kutumia fare na kutumia fare au kurudi tena, sijui akatuma mtu wa boda, mtu wa boda akangoja akangoja akaenda. Kuna siku pia akanunua nyama, anadhani utampikia au kurudi. Sasa hatujui nini ilitokea.
Gidi, hakuna venye mtu anaweza toka kwa nyumba na akae kwao kama haujamkosea. Lazima mtu akikaa ufikirie kuna kitu lazima nimefanya. Sasa yeye, mimi sikukuwa na shida yoyote na yeye. Mimi venye nilitoka nyumbani, mama alikuwa ameniita tu nimsaidie kuna watu walikuwa wamekuja kulima shamba na ng'ombe. Alafu mama huwa anafanya kazi kwa shule. Sasa hakukuwa na nafasi ya kukaa nyumbani awapikie. Sasa akaniita ili nimsaidie.
Ah.
Venye nilikuja nyumbani kwa kumsaidia, yeye mwenyewe sasa kesho yake akanipigia simu, ati mtu amemtusi kwa simu mara nini.
Mhm.
Mimi sasa nikakuja nikashtuka, nikasema ati mtu amemtusi kwa simu.
Mm.
Nikamuuliza mtu amekutusi aje? Akaniambia ati mtu amenitusi na ameniambia ati wewe ndio ulimwambia maneno sijui kunihusu. Venye aliniambia hivyo na roho ikashtuka, ikabidi nilale nyumbani na niamkie kesho yake kufanya nini, kwenda kurudi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kufika kesho yake tena bado tu maneno ndio hiyo ameileta maneno mengi, ananitusi. Unajua mtu kukutusinga ati malaya na unakaa na yeye kwa nyumba ni kitu ingine mbaya sana.
Mm.
Hiyo kitu haikunifurahisha juu ni mara mingi ananifanyanga vituko hadi akanipiga, lakini mimi nimevumilia tu hapo hivyo.
Ah, kwa hivyo baada ya hapo ndio wewe ukaamua utulie hapo nyumbani kwanza eh?
Baada ya yeye kuanza kuniongelesha hivyo vibaya ndio sababu niliamua kukaa nyumbani. Mara mingi huwa ananikosea lakini huwa namsamehe tu nikirudi.
Ah.
Lakini hata yeye sasa ajiulize mbona venye tumekosana si roho yangu imekuwa ngumu kumsamehe.
Mm.
Najua hata venye alinipiga tu na alinipiga lakini nikamsamehe tukakaa kwa pamoja tu.
Mm.
Mm.
Okay, haya ndugu yangu Bwana Juma, umesikia vile mke wako amejieleza?
Yes sir. Nimesikia bwana Gidi.
Kumbe wewe ndio unamwekelea bibi yako ameenda kusaidia mama, wewe ndio hiyo asijui nani amekupigia simu. Nani huyo ulikorofisha naye kwa simu?
Gidi ni story mrefu hata mwenyewe anaielewa.
Niambie tu hapo kwa nani huyo uliongea naye kwa simu, kwa sababu yeye anasema anashangaa. Alafu funga dirisha hapo, unajua magari inapita inaleta kelele sana kwa simu yako. Siko ndani ya gari.
Kuna jamaa mwenye nilikuwanga nikifanya na yeye biashara kiasi.
Alikupigia simu namna gani? Kwa sababu ulikuwa umesema umepigia mke wako.
Ndio hiyo sasa. Kuna jamaa nilikuwa nafanya na yeye business kiasi.
Ndugu yangu, hakuna time ya kueleza hiyo story. We niambie tu ni nani unasema ulipiga simu akashika simu
Ni rafiki yangu mmoja mwenye alinipigia simu.
akakwambia mke wako amefanya nini?
Kuna maneno yenye aliniambia na kuongea hewani ni ngumu Gidi.
Okay, ni sawa. Na kwa nini unaekelea mke wako tena na mke wako alikuwa ameenda tu kusaidia mama? Hii story inaambatanaje na mke wako?
Sasa yeye ndiye alisema hivyo, na unajua kuna siku nilimpata na simu ya huyu jamaa. Sasa ndo nikafikiria pengine ni ukweli.
Na kwa nini ulikuwa unamwambia tu wakati ambapo ameenda kwao kusaidia mama yake?
Hiyo time ndo hiyo jamaa alinipigia simu akaanza kuniambia hiyo maneno.
Kwa hivyo ulikuwa unashuku labda mke wako hajaenda kwa mama yake.
Niliongea na mama alikuwa huko.
Na hii maneno mengi ambayo ulikuwa unamwambia ilikuwa ya nini tena?
Basi naomba tu anisamee, ilikuwa juu ya hasira Gidi.
Haya, muongeleshe basi, yuko kwa line. Muombe msamaha.
Ala Mama Beria,
Yes.
nakuomba mke wangu rudi chini, najua hasira ni hasara maidia. Naomba tu urudi chini vile ulikuwa umesema unarudi leo, rudi tuendelee na maisha. Mimi sitakufanyia hivyo tena, hata kama nikukuchapa maidia, nilisema I will never repeat it again.
Unajua shida yako wewe huwa unasemanga tu hivyo mara mingi.
Rudi.
Huwa unaongea.
Unaomba hizo msamaha mpaka unakuja nyumbani unaomba msamaha.
Mara hii nimeongea mpaka na Gidi, Wakenya wengi wananisikia, hakuna siku hata moja nitarudia.
Wakati narudi inakuwa
We usitumie jina yangu vibaya bwana. We jitetee peke yako. Wacha kutumia jina yangu. Ni wapi imeandikwa
Ukiona Gidi mpaka kesi imekufikia sasa hapo, hii ndio inakuanga kama high court, hakuna pahali pengine tena nitapeleka hii kesi.
wapi imeandikwa ati ukiongea na Gidi hutamchapa tena?
Ndio maana nasema mbele ya Gidi na Ghost, I will never repeat the mistake that I did again.
unaona Gidi,
Hebu sema Bentita.
hiyo msamaha huwa anaombanga mara mingi. Juu hata amekuja mpaka kwa wazazi wangu. Kuna wakati alikuwa anataka kuchoma manguo zangu, akakuja mpaka nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, akaongea akasema hata wahi rudia, akasema kama hata makosa ikitokea atakuwa anapigia wazazi wangu simu aongee nao. Lakini huwa anarudianga tu mtindo ule ule, si mara ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, ni mara mingi sana. Hata ndugu yangu alikuwa amemtegea jana akuje ndio tutengeneze maneno nirudi, lakini hakumaliza akakuja.
Hata
Sasa uwanga anarudia mara mingi sana, si ati ni mara ya kwanza.
we David, usitumie ujanja eti ndio mke wako arudi.
Yes sir.
Lazima ikiwa kuna inaitwa pertinent issues, lazima mumalize. Usilete kesi hapa Radio Jambo kidhani eti sasa mke wako atafurahi tu. Vile nasikia una joke joke hapo unasema ati Gidi ni high court nini nini. Wacha mchezo bwana. Umekuwa ukikosea mke wako, lazima unyenyekee na umuombe msamaha ili aweze kurudi kama atakubali kurudi. Lakini ukidhani ni mchezo ati ukikuja hapa patanisha itakuwa rahisi, sio rahisi hivyo. It is not that easy ndugu yangu. Hapa tudanganyani, tunakwambia ukweli. Hapa si mchezo. Usidhani ati vile umekuja hapa ati sasa itakuwa rahisi. Lazima umpatie mke wako hakikisho kwamba umejirekebisha.
Ukweli Gidi. Now,
Alafu tena kile kitu kingine huwa ananichukua ni kama mimi nimempendea pesa yake. Juu kama umekuja nyumbani anakwambia oh, nimepata pesa, anataka urudi tufanyie kitu fulani. Mimi namuuliza kwani mimi nilikupenda juu ya pesa ndio unanitesanga juu ya pesa?
Oh, anakuentice na pesa, anasema ameangukia deal.
Ni kama anafikiria mimi nimempenda juu ya pesa.
Ati kameivana, njoo njoo tuweke mikakati. Kumbe hivyo ndio ana entice mke arudi.
Hivyo ndio venye anakuanga, anakuambia oh, nimerekebisha rudi nyumbani. Oh, nimepata pesa sijui ya kufanya nini. Mpaka hata mtu wako ukaa akigonjeka kama akikufa, mpaka umuombe tu ruhusa. Tena kitambo toke kwa nyumba kama mmegombana tu kwa nyumba. Uwezi kaa hata na jirani ampige tu story venye watu wanga wanakaa na majirani. Anakwambia oh, huyu jirani anakuongeleanga hivi na hivi. Nashindwa sasa utakaaje tu kwa nyumba bila kukaako na mwenzako kupiga na yeye story. Ananifinyilia tu kimaisha kabisa.
David,
yes sir.
inaonekana unamulikwa sana ndugu yangu, eh?
Unaona bwana Gidi, naomba tu tafadhali, samahani tu tafadhali. Unaona hii mambo na wewe msichana kwenda kwao, yaani ni kitu yenye ndio nilioa karibu. Lakini sasa msichana wiki haijapita anaenda nyumbani, wiki haijapita anaenda nyumbani, na akifika huko kurudi inakuwa shida. Sasa ndio inafikanga wakati nikipiga simu unaona nachanganyikiwa na vitu kama hizo. Sasa ni kama ile Monday yenye ilikuwa inafaa kuja, ndio unanichukua makosa Gidi, sijakataa.
Ah, mimi nakusikiza.
Unapigia simu bibi anakuambia tu anakuja anakuja anakuja, mpaka wewe mwenyewe unajipanga everything my friend, lakini kufikia point ya mwisho unapata bibi afanye nini? Arudi kwa nyumba.
Lakini tunajua ngoja bwana David, unajua inategemea vile umekosea mtu, eh?
Na sie
Ikiwa
sasa unaona Gidi, kama hii before imani ianze kunini, hakuna jambo lenye nilikuwa nimekosea huyu mwanadada hata kidogo.
ni mambo ya kupiga mwanamke umempiga,
Hakuna. Hii alasa hatukuwa tumesosana kwa vyovyote vile alikuwa ameenda kusaidia mamu kazi hii.
matusi ambazo ni mbaya, matusi ambazo ni mbaya.
Hii tulianza kukorofishana baada ya kuona hajarudi hiyo siku, ndo tukaanza kuongea na yeye hivyo.
Okay, wacha niulize nani Bentina. Bentina, wewe msimamo wako ni gani? Ulikuwa umepanga kurudi ama mnataka muongee kwanza ama unasemaje?
Ilikuanga akuje jana tutengeneze maneno alafu nirudi, lakini tuliongea na jomba yake akaniambia nirudi leo. But mimi ninaona roho yangu bado ni ngumu, maybe nirudi mpaka Sunday.
Mpaka Sunday, eh?
Eh.
Na hii mambo ya kuongea na wazazi, wazazi wanajua.
Sasa Wazazi wanajua, lakini yeye kama ni baba yangu uanga mkikosana, baba yangu haishi nyumbani, anaishi Nairobi. Mkikosana na yeye anatangulia kutumia dadi pesa na anampigia simu anamuelezea makosa. Sasa wewe wakati unaenda kupigia dadi simu anakuwa mkali. Sasa unakaa tu kama mtu mwenye hauna mtu yeyote wa kukusaidia siku mpaka unabaki tu ukilia kama mtu mwenye hauna hata mzazi.
Oh. Yaani anakukosea alafu anarushia baba kakitu M-Pesa.
Yeah.
So by the time wewe unamshtaki baba ako baba ako upande wake.
Juma.
Baba anakuwa upande wake. Sasa yeye anakulazimisha tu toka uende, toka uende. Na ukimwambia baba, pia mimi niko tuna shida zenye huwa napitia. Mtu huwezi kuwa ukae nyumbani kwenu kama hakuna shida yenye huwa unapitia. Changamoto zenye napitia ni mingi, mpaka naona zikinilemea kwa maisha yangu. Kila siku mtu ubaki tu ukilialia tu juu ya maneno, inakuwa kitu kingine ngumu sana.
Wacha tuseme
Mpaka mtu anaongelesha tu mama yako kimadharau kwa simu zenye anaelewa, juu hamna watoto vijana.
Anaongelesha mama kimadharau. Okay, iko hivi Bwana David Juma.
Yeah. Yeah.
Yes sir.
Mimi sitaki kuharakisha Bentina arudi, lakini ningeomba kama inawezekana uende kwao aongee na aseme kila kitu ambaye imekuwa ikimuuma, alafu muone vile mnaweza rekebisha.
Sasa unaona Bwana Gidi,
Nataka kumaliza patanisho. Time inaenda.
nakuomba tu tafadhali, najua nataka kumalizia. Jana aliongea na ango yangu na ango ametumanisha mpaka sister yake. Unajua mimi sina baba, ndiye sister yake amekuja kwa boma sasa hivi na naongea hivi, na ilikuwa inafaa hiyo kesi itatuliwa na yeye jioni na mimi, alafu ndo tena apande. Na aliongea mpaka hata mother in law pia aliniambia jana atafanya nini, atakuja leo. Sasa kuna vile tumetengeneza kikao,
Lakini si umesikia vile anasema roho yake bado ni ngumu.
Hiyo kitu ndio yenye mandugu zangu wamekataa, juu alinipiga kama mandugu zangu wako kwa nyumba. Sasa walikataza kitu ati ananiitaka kama tumekosana tunaenda kutengenezea kwao maneno. Juu tena nitaenda tena wanipige.
hakuna mtu mwenye atamchapa Gidi. Nasema ni mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwenye atamchapa. Nilikuwa naomba tu vile tulikuwa tumeelewana kutengeneza maneno leo, akuje tuongee na hii maneno iishe, sababu sisi wenyewe ndio tunapoteza Gidi.
Unajua sisi kazi yetu sio kulazimisha mtu, sisi tunawapatia nafasi muongee. Kwa hivyo wacha nimuulize tena Bentina, unataka kwenda msuluhishe mambo kwao ama unataka aje kwenyu?
Yes. Siwezi enda kusuluhisha kwao maneno juu mandugu zangu wakinigeukia pia anakuanga upande wake. Sasa kama atataka tu maneno tusuluhishe, maybe akuje nyumbani.
Okay.
Lakini mimi kumsamehe naweza msamehe, lakini roho yangu bado ni ngumu.
Akuje nyumbani kwenyu. Haya, David, umesikia?
Ni sawa, nimesikia Gidi.
Amesema uende kwao mjaribu kusuluhisha huko kwao.
Lakini sasa Gidi, ile kitu yenye nashangaa, si hata mama alinipigia simu jana akaniambia msichana anakuja leo. Zote nimefanya.
Mama huwa wananisukuma tu, lakini hao
Sasa hii si hata pia wewe ulisema jana tu unakuja leo.
lakini mimi napitia, mama hawapitii, mimi ndo napitia. Na hata kama pressure kuniua itaniua mimi peke yangu, mama hata kufa. Juu hata juzi mimi ndo nimeshikanga dawa nikitaka kukunywa kukufa juu ya mateso yenye nilikuwa napitia na wazazi wangu waoni.
Mimi
Lakini wao ukikuja muda kidogo anakuambia rudi tu kwako, maneno imeisha. Sasa itakuanga inaisha tu hadi na ukirudi kwa nyumba maneno ni ile ile tu.
By the way David, mimi nakubaliana na huyu mwanadada because yeye ndiye anajua uchungu ambao anapitia, sio wazazi na sio watu wa kwao.
Yes.
Na ni muhimu sana wewe uende kwa neutral ground ama kwao ili atoboe yote. Hapo kwenyu labda hatakuwa na ile freedom ama ile uhuru wa kuweza kuzungumza. Enda kwao huko kwao na anajua atazungumza akiwa kwao na aseme yote, kisha baadaye muweze kuelewana. Hiyo itakuwa sawa.
Asante Bwana Gidi.
Okay. Haya, mwambie mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Mama Bere,
Yes.
nakuomba tafadhali mke wangu, Najua hapo penye huko kwa sasa unaongea kwa hasira. Nakumbuka Mswahili hakuwa mjinga mwenye alisema hasira ni hasara, mke wangu. Rudisha roho yako chini, vile tulikuwa tumeelewana jana. Unakumbuka sasa itakuwa ni kitu kama sijui kwa ulisema unakuja Jumapili, mke wangu. Jumapili ndio hiyo imepita.
Ilibidi tu niseme hivyo juu huwa sana.
Ukasema Jumatatu. Jumatatu ndio hii tena unaahirisha. Ha?
Kama uliongea tu ukijua tumeachana. Huko ongea ukijua tena utataka nirudi.
Sawa, hivyo ndio nilikuwa naomba urudi, suluhishe maneno, tuendelee na maisha. Hayo tu.
Haya, Bentina, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia Bwana Juma?
Mimi naweza mwambia tu abadilike, asikuwe mtu, yani asikuwe mtu wa kukaa tu kwa maneno maneno huku na huku. Mwanaume ni mtu wa kukaa na maneno mengine ya kuvumilia kwa kifua, sio kuropoka ropoka tu. Akae tu na akijua maisha, sio kupelekana tu na bibi vile unataka, sio kuchunga chunga bibi. Hata mimi huwa simchungi.
Anakuchunga sana eh?
Lakini kurudi nitarudi Sunday.
Kurudi utarudi Sunday eh?
Eh.
Haya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunawatakia kila laheri. Kwa mengi zaidi nitakuwa na kuwapatia wanajambo nafasi ili waweze kuzungumza. Labda umeweza kusikiza pande zote mbili na una maoni yako. Sisi, mimi na Mle pia tuna maoni kibinafsi. Kama mimi, maoni yangu kibinafsi tu, mimi nahisi kwamba huyu bwana David is a manipulator. Unajua watu wa kumanipulate eh? Kama unaweza tumia baba mkwe pesa ukijua mke anaenda kushtaki kule, by the time eh? Unashaona wale wanaume ambao they are very friendly to your mother, they are very friendly to your father, lakini vitu nakufanyia kwa boma eh? Visirani visirani.
Tofauti, tofauti kabisa.
Sasa hata uende ulilie mama yako, mama yako anasema sasa huyu Shemko vile ni mzuri eh? Ametujengea eh? Ametununulia nini, amesomesha watoto. Sasa huyu mtu amekukosea wapi eh? Yaani wewe unateswa kwa hiyo boma, mama aoni, baba aoni, kwa sababu jamaa anafanya nini?
Anawasaidia.
Anawafinance. Ikiwa umepitia masaibu kama hayo, hebu tupigie simu ili tuweze kuizungumzia hapa Radio Jambo.